Wapendwa watazamaji na wasikilizaji wa Tumaini Media, tumsifu Yesu Kristo. Na wakaribisha katika tafakari hii fupi ya neno la Mungu leo, ikiwa ni Jumamosi ya juma la tano la Pasaka. Bado tunaendelea na sherehe zetu za Pasaka mpaka atakapozikamilisha zile siku 50 atakapokuja Mungu Roho Mtakatifu siku ya Pentekoste. Kumbe leo masomo yetu, somo la kwanza linatoka kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 16 aya ya kwanza hadi ya 10, na Injili takatifu inatoka kitabu cha Mwinjili Yohane sura ya 15 aya ya 18 hadi ya 21. Na sasa niwakaribishe tuweze kusikiliza Injili takatifu. Siku ile Yesu aliwaambia wanafunzi wake, iwapo ulimwengu ukiwachukia, mwajua ya kuwa umenichukia mimi kabla ya kuwachukia ninyi. Kama mngekuwa wa ulimwengu, ulimwengu ungewapenda walio wake. Lakini kwa kuwa ninyi si wa ulimwengu, bali mimi naliwachagua katika ulimwengu, kwa sababu hiyo ulimwengu huwachukia. Likumbukeni lile neno nililowaambia, mtumwa si mkubwa kuliko bwana wake. Ikiwa waliniudhi mimi, watawaudhi ninyi. Ikiwa walilishika neno langu, watalishika na lenu. Lakini haya yote watawatenda kwa ajili ya jina langu, kwa kuwa hawamjui yeye aliyenipeleka. Neno la Bwana. Wapendwa, baada ya kusikiliza injili hiyo takatifu, sasa niwakaribishe tuweze kusikiliza tafakari hii fupi ili tuweze kupata machache kati ya mengi sana ambayo Mwenyezi Mungu angependa kusema na sisi leo kupitia injili yake takatifu, kupitia neno lake. Leo Bwana wetu Yesu Kristo anatutahadharisha yale ambayo yatatukuta sisi ambao tumekubali kumpokea yeye kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu, sisi ambao tumekubali kuwa wafuasi wake. Tahadhari hii anayotupa Bwana wetu Yesu Kristo ni kuchukiwa na ulimwengu. Kwa nini tunachukiwa na ulimwengu? Ni kwa sababu tukiwa katika jitihada zetu na harakati zetu za kumpendeza Mwenyezi Mungu kwa kulishika neno lake, ambalo kwa takriban juma zima amekuwa akisema na sisi kwamba tulishike neno lake, tukae ndani mwake naye akae ndani mwetu, lakini pia tupendane kama yeye alivyotupenda sisi na kadhalika na kadhalika. Hayo yote sasa tukiyaweka pamoja yanaweza yakatufanya sisi tujenge uadui na ulimwengu. Kwa hiyo Kristo anatuambia kwamba yeye ndiye wa kwanza kuchukiwa, na ni kweli, kwa sababu yeye katika chuki aliyochukiwa wakati alipokuja hapa duniani kutangaza neno lake, alikamatwa, akateswa, akasulubishwa msalabani na akauawa pale msalabani mauti ya aibu. Kutaka kutuambia kabisa kwamba sisi pia katika ufuasi wetu kama Wakristo tukijitahidi kuyatenda yale yanayompendeza Mwenyezi Mungu, na itakapotokea kuona kwamba tunachukiwa na binadamu wenzetu, tusione jambo geni, kwa sababu yeye aliyetuanzishia imani hii, imani ya Kikristo, imani ya kuwa wana wa Mungu, tayari alishamkuta hayo mpaka akafa pale msalabani mauti ya aibu. Kwa hiyo kumbe niwatie shime na hamasa, hakuna kurudi nyuma, tukikumbuka kwamba lengo letu ni kulitangaza jina la Bwana wetu Yesu Kristo lizidi kusonga mbele, ili ulimwengu huu uweze kumjua yeye Kristo. Ili ukishamjua yeye Kristo, basi vita yetu dhidi ya Ibilisi na Shetani iweze kweli kupiganwa na wana wengi, iweze kupiganwa na askari wengi, kwa maana ya kwamba jeshi kubwa litakalokubali kumpokea Bwana wetu Yesu Kristo na kuishi kwa kadiri ya mapenzi yake na mafundisho yake, basi itakuwa imeongeza mapambano katika vita yetu hii dhidi ya Ibilisi na malaika zake, vita yetu hii dhidi ya dhambi na utawala wa giza. Msiogope, Mungu yupo. Tumfanye kuwa rafiki yetu, naye atakuja na kutusaidia kuishi vema katika ulimwengu huu, ulimwengu ambao wema wanachukiwa na wabaya wanapendwa. Tumsifu Yesu Kristo. Tafakari hii imeletwa kwenu nami Padre Joseph Luena, paroko msaidizi wa parokia ya Makongo Juu.